Bana, kuna vitu ambavyo kwenye dunia vikitokea huwa unasema mimi sihitaji kitu fulani.
Ndiyo bana.
Cha kwanza, mahusiano, mtu akiwa anakuforce basi wewe unakuwa hupendi.
Mm. Mm.
Mtu akikuforce kwenye mahusiano na wewe umpendi, unafikiri utafanya nini zaidi ya kutokumpenda zaidi?
Yeah, kweli. Kweli.
Na je, kama mtu unampenda alafu akawa anaforce kukupenda, utafanya nini?
Mm. Unampenda?
Unampenda zaidi.
Ah.
Kwa hiyo upendo unakuwa unazidi maradufu. Bana, kwanza Sami, nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo. Mm. Mm.
Hichi kitu mimi nimekaa nacho rohoni, lakini nikasema ngoja nikwambie. Hivi Gigy Money alikuwa anaumwa nini?
Gigy. Mambo yalikuwa ni mengi. Hatukuelewa kuwa anaumwa nini. Mara wengine wakawa na, yani wengine wakawa unajua waambia ni wengi, kapigwa.
Kapigwa.
Jamani, mtu anaweza kapigwa mpaka akaenda kulazwa.
Lakini mbona alikuwa haonekani kama kapigwa?
Mara wengine na maradhi yake tu yalikuwa yanamsumbua.
Ndio yapi? Kwa sababu
Yaani vyanzo vya habari ni vingi.
Gigy Money sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba kalazwa hospitali.
Mm. Ndiyo.
Lakini huku na huku, huku na huku kuna vitu vikatokea, tukaanza kujiuliza maswali mengi.
Mm.
Kweli alilazwa? Alikuwa anaumwa?
Inasemekana hivyo. Mbona kama vile unaweka alama ya kuuliza. Unajiuliza kitu bro.
Kwa sababu Gigy Money tunajua ni mtu wa makuzi.
Mm. Ah.
Akifanya jambo lake lazima. Afu Gigy haogopi kuonyesha reality yake kokote. Angekuwa kweli kapelekwa hospitali kwa ugonjwa wowote, tungeona. Kwanza
Tulimuona Odini vile kachundukiwa midripu.
angeingia live. Yaani ungemuona akachukua simu yake anaingia live anajishoot.
Mara tuone kwenye kiti kinini ni wheelchair ile kiti cha wagonjwa.
Sasa hapo baadaye si ndo kaonekana video imeshutiwa vizuri.
Kiti mwendo kile.
Kama tunafanya nini script?
Ah, afu eti mgonjwa paka ana makeup kabisa. Mgonjwa kapendeza.
Au tuache hii, tuiache.
Tuiache hii.
Hii tuiache.
Lakini anaendeleaje wewe ulivyosema?
Anaendelea vizuri kwa jinsi nilivyoona video yake.
Mara eti mara anatangaza tangazo la hospitali fulani. Hospitali ile ilivyo kubwa vile kweli itahitaji matangazo kutoka kwa Gigy.
Sami.
Sio unaenda wapi? Wanaposema huko mitandaoni kwamba ni brand ambassador. Ila tuacheni tu masema ni kwenye vitu vya serious, hebu tusiwe tunaweka utani.
Nyinyi.
Mtu anaumwa kweli afu watu mnaweka masiara kweli?
Sami, mimi nakupenda ndugu yangu. Acha bana.
Walisema page zipo, story zipo mitandaoni.
Wamesemaje? Wamesema?
Anatangaza
Haya bana.
hospitali fulani, tusihitaji tu jina.
Tusitaje jina bana. Hem, tuache hivyo vitu.
Vitu vingine vya asili jamani, mwe mnaviangalia. Mtu anaumwa, mtu kazidiwa yuko hoi. Alafu nyewe mnasema eti kwamba eti haumwi, anaigiza kuumwa, mara anatangaza hospitali.
Kila mtu anaongea kwake kuhusu Gigy. Wengine wanasema oh, Gigy alikuwa kazidiwa na kitu fulani. Wengine wamefika mbali wametaja vitu vya ajabu.
Mm. Ndio.
Baadaye tunaambiwa sio, alikuwa anatangaza hospitali.
Mara alipigwa na yule ndugu yetu wale ambaye alimsema vibaya.
Yule nani yule?
Hala.
Mwenyewe anajiweza sasa.
Crocodile.
Mwenyewe anajiweza mwenyewe.
Ndio maana yake kwa Kiingereza eh? Crocodile.
Hala. Mika Mwamba hala. Nini nakupenda nini siyependa dhambi.
Kwani lazima bwana na wewe wanaacha tungewachia hiyo assignment wakajiuliza.
Sondo wa kweli tikita wajo. Wewe Sami unasemaga nini wakati Gigy kapigwa hospitalini?
Maneno yalikuwa ni mengi mitandaoni.
No, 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 no. Ndo hizo sasa yule inasemekana.
Simika mizizi. Hala baby.
Lakini mi sidhani kwa sababu mwenyewe unajua yule mamba naye kidogo hajakaa ile fresh.
Alafu ile mwana mtu wa watu mstaarabu yule.
Hajakaa fresh kusema yuko bie.
Na alisema kasa, na kuna siku kasa alizungumza sema yeye apigagi wanawake.
Alisema hicho kitu. So labda pengine iko hivyo. Lakini bwana Gigy Money ambaye tunasema alikuwa anaumwa tikatika, yuko hoi hospitali fulani. Bwana sikatupostia video yuko na mpenzi wake malavidavi malavilavi.
Kumbe tena haumwi.
Oh, upendo umekithiri, upendo wa maana kabisa.
Nimejitahidi mimi jamani kusema hapa jamani, nyinyi watu muwe serious, mtu anaumwa. Kumbe haumwi au tayari ameshapona.
Labda akapona lakini sana.
Yeah, lakini mgonjwa sura imechangamka.
Na hii video ameposti akiwa ameonekana.
Sasa mbona anamficha? Ameonekana. Kumbe na sasa hivi tena hatujatoka nje ya Tanzania.
Akaamua kumposti na kumwandika kila kitu.
Si mdogo hivi. Si cha 2000.
Inaonekana kabisa ni kitoto cha 2000.
Cha 2000 bwana.
Hivi tabia ya mastaa kupenda vijana ambao wananyonyoa vizuri, wana midomo mizuri.
Ndio kina
Kwa nini jamani?
na vijana nao wanataka kupenda.
Sasa
Uone kama kuna kamtu kanavyosumbua. Wewe hujakaona kale katoto ka 2000 kale, umetoka kukapiga dongo sasa hivi.
vijana wengine ambao
Wenyewe nao wanataka, ndio shida.
Usumbufu.
Tena wakijua una kacheo fulani hivi, maisha.
Umeisha. Nakwambia mimi nini?
Yaani unajua leo siko sawa, kesho nitakuja.
Hebu acheni jamani. Hebu acheni.
Unajua leo siko sawa. Unajua leo sina hela ya kula.
Kesho nita nini?
Tena siku hizi wanawaita mami, mami.
Hiyo ndo mbaya vijana.
Tafuteni hela, tafuteni maisha.
Sasa Gigy Money huyu na mtoto wake 2000.
Unasikia Jungo, tafuta maisha ndugu yangu.
Jungo atafuta maisha.
Atafute maisha yeye. Atafute hela.
Kwa hiyo anamfananisha Jungo na huyu mpenzi wake Gigi anaitwa Liki.
Mimi sijasema wanafanana, lakini ukiangalia tu umri unaweza kuwa uko sawa.
Uko sawa, kumbe mtu anacheza.
Yaani malika yao.
Marika ndo yale yale yanajitofautiana.
Mjini kuna tia aibu, mjini kuna dhalilisha. Tafuteni hela.
Wajipange, wajipange vijana.
Jipangeni.
Jikuta HB, kuta lips nyekundu.
Kuta kijana fulani hivi mwembamba kapanda hewani, mweusi akinyoa, hii wanahitaji ifoengo inashuka.
Na siku hizi
Ndio kama ndugu yetu Jungo.
hiyo ndo wanajiita engo. Na siku hizi sasa vijana kila mtu atakaye na mdomo mzuri. Siku hizi wanachukua dawa ya meno ile, wanachanganya na asali na mswaki, wanasugua lips.
Ha? Wanasugua zile za pinki.
Ili ziwe za pinki. Kwa sababu sana najua wadada wanapenda lips nzuri, wewe mwenyewe mweupe. Siku hizi mtoto wa kiume anapaka kipako, anajichubua.
Lips za kina PhD. Kipako siku hizi. Na wanavijua vipako na wenyewe, na tena sio vya bei rahisi.
Sana.
Siku hizi wamejua na wenyewe wanapaka vya bei nzuri.
Vya bei nzuri anajichubua nini?
Vile ambavyo unachanganya na kuwa full nini ile full package. Paka serum wanaweka. Mtoto wa kiume unaweka serum. Unatumia serum kweli? Mtoto wa kiume unatumia sunscreen. Kweli?
Mtu kapendeza nini?
Anatumia face wash.
Jamani, na nywele zake unakuta kasia wave fulani hivi.
Kabisa anafika dukani. Sasa nataka full package. Unipe serum, unipe body lotion, unipe face cream, unipe sijui na face wash.
Wewe mwanaume wewe ndo ambaye anataka hivyo vitu.
Jamani. Mwanaume huyo?
Kweli jamani?
Sasa kwa nini asitaki kwenda kulelewa? Ndio maana mnalelewa siku hizi. Twende kazi kwa Gigi.
Sasa bwana Gigi, penzi la moto.
Penzi moto moto. Ukisikia baby mpya mtamu.
Naam, ndo hii hapa.
Shikamoo Baba Maira.
Kwanza kaandika ujumbe mrefu sana ambao unasoma hivi.
Naam.
Kwanza nakupenda sana, kamtagi hapa, anajiita I am Liki.
Hala.
Alafu nakuheshimu sana, una moyo mkubwa mno na una upendo sana. Sijawahi kujiona hivi nilivyo sasa hivi. You change me. Umeniheshimisha na umenistiri kwenye mengi mno, sijui nikuite nani. But baba ndio naweza kukufananisha naye, na baba sio kwangu tu, hata kwa mwanangu. Sijaamini kuamka na kukuta bado upo na mimi na umeshika mkono wangu na sura yako imejaa huruma. Mimi nakubali ombi lako rasmi, niko tayari kubadili dini na kuolewa na wewe. Tarik wa Bizawadi sasa, yani wa Bizawadi sasa, kwa sasa Bizawadi au Twaiba as you call me, in swala la muda tu wa Mungu, ila nimeona sana kwa kipindi kirefu, ila wewe umenionyesha maisha. Amen. Na mahali yangu nishakwambia. So wewe tu na Mama G.
Mama G ndio nani?
Mama G, si Mama G, Mama Gift.
Mama Gigi. Ha? Kwa mpaka jina shachukua Twaiba.
Twaiba. Asante kwa kunipenda japo umepambana sana na swala mimi kuacha ujinga mwingi, pombe, sigara na kadhalika. Najua ngumu, ila people do things for love or money. I choose love and happiness. Naamini naweza kutengeneza familia iliyo bora na wewe baba. Kikubwa usinichoke na usisite kuniweka sawa napokosea, kwani sijakamilika. Nakupenda, thank you. Akamtagi tena I am Liki.
Bwana Twaibu. Ni Twaibu eh?
Anaitwa Tarik.
Tarki. Bwana Tarki umeupiga mwingi. Na mbona hili penzi hatukuwahi kuliona mwanzo, lilikuwa wapi? Lilikuwa limefichwa wapi ile penzi?
Pengine si ndo hata kama ni mtu mpya, lakini nakukuta kipindi ambacho wewe unamuhitaji mpenzi wako karibu, alafu anakuonyesha.
Yes.
Na Gigi ujue mara nyingi alikuwa anakosa kwa sababu wapenzi wake wengi walikuwa ni watu kutoka nje. Mtu anakuja mara moja ndani ya mwaka.
Yaani ndio ukisikia people comes and go. Kuna wale wa eats and learn wanakimbia. Na Gigi anaonekana ni mtu ambaye akifall love ana fall in love kweli.
Ana follow kweli kweli.
Umeona kwa Mo ilivyokuwa?
Yeah. Kwa mpaka alipaka kesho namuongelea.
Sasa ndio maana inakuwa hivyo kwamba watu ambao wenye mioyo mizuri ndio wanateseka. Sasa kwa huyu sasa sijaachie bora, yani unaambia hivi bora mtu akupende wewe kuliko ni wewe umpende mtu. Hata siku ya kuachana.
Sasa huyu Yani ukiona Gigi
Kwa hiyo tukitoka kwa Harmonize na Kajala ndoa yao kunukia, kwa hiyo tutegemee pia ndoa ya Bi Twaiba na bwana Tarik. Zawadi we zawadi.
Yaani sasa hivi ni mwendo wa watu kuolewa. Mastaa wameamua kuoana tu, wanaolewa balaa, wanaoa balaa. Yaani sasa hivi ni mwendo wa ndoa.
Sasa hivi mapenzi ya kisela bye bye.
Ujipange. Bye bye. Na Gigi sasa hivi mwenyewe kakubali, yani kakubali, kamuita yeye baba, sio kwake tu bali pia kwa mwanae.
Kakubali. Amesaluti. Sema watoto nao masingo mother waga wanapitia mengi, wanapitia hekaheka za kuita mababa wengi.
Baba wengi.
Watoto kama Maila naye kapitia hekaheka za kuita baba, mara yule Huncho, sijui Hancho, sijui Huncho yule Nigeria, mara akapita yule mkaka nani tena yule DJ yule, ni DJ Yule.
Yani watu wamekuwa ni wengi sana.
Hatujui wengine kia nani pia kapita na huyu hapa tena.
Kuna yule mchezaji mpira yule.
Basi sasa hivi at least basi ampe mtoto heshima.
Kuna yule mchezaji mpira pia. So huyu kijana anaonekana ni mdogo kwa muonekano, anaonekana ni mdogo.
Ni mdogo bwana ukimwangalia tu hapo.
Na pia huyu jamaa ni musician, mwanamuziki.
Okay.
So
Au kiki ya wimbo. Hamchelewi. Tumeanza kuumwa tena. Sasa hivi tena tume
pengine pia inaweza, lakini Gigi ambaye anasema mpaka dini anaweza kubadilisha akajiita Twaiba.
Hii? Wao wanasema hivyo. Watu wametoboa mpaka viulimi. Watu wamechora mpaka tattoo. Wafanya masiara nini? Kubadilisha dini. Mbona lini wao alibadilisha dini kwa Jogo Janja? Alibadilisha dini yule akawa Muislamu na ndoa ikapita na mambo yakapotea.
Na sasa hivi kawaje?
Wewe unasema kubadilisha dini tu.
Sasa hivi kawa mama mchungaji.
Kama mchungaji anaombea kabisa.
Ila ndoa shikamoo, mahusiano shikamoo sana.
Shikamoo ndo.
Mahusiano
Na sio mahusiano tu, shikamoo mahusiano ya watu maarufu.
Na sio ya kuwavalia njugu.
We.
Akasema sasa mimi navalia kibwebwe haya.
Teseke na sisi ya kwetu haya machinjioni huko.
Jamani. Yaani ama mapenzi yetu kwa machinjioni.
Na kwenye mahusiano ya mastaa usitie comment ya kusupport ndugu yangu. Siku unaumbuka.
Kabisa. Mimi ndio maana mimi hapa mimi nasemaga kila siku, mimi mahusiano ya mtu fulani fudenge, mimi nakubali watu kazi zao, lakini kwenye upande mzima wa ndoa yao mimi mpaka kesho nasema ile ndoa haipo.
Ipi?
Ndoa ya Mondi na Zuchu haipo. Mimi kila siku nasema hakuna ndoa pale.
Kushine.
Hakuna ndoa pale. Yaani pale hakuna ndoa. Tunachezeshwa shere kwamba bwana ndoa ipo, lakini ndoa hakuna. Sami, kila siku mimi nasema
Kwa pale ndoa hamna.
ndoa hamna. Gigi bwana anaolewa jamani. Gigi anaolewa.
Na sio kuolewa tu bwana. Gigi anatoka kuitwa Zawadi na kuitwa Twaiba. Kwa hiyo anabadilisha mapenzi, yaenda kumbadilisha Gigi.
Anaitwa Twaiba.
Na ameshambadilisha tayari, amezungumza masuala ya mapombe, sio masigara, manini, yameshambadilisha. Kwa hivyo anaenda kubadilika rasmi na kuwa mke wa mtu aliyetulia.
Bwana Tarik.
Ndio maana tunaambiwaga hivi, kuna maisha anatakiwa mtu at least uyapitie kabla kuingia kwenye ndoa. Ili ukija kwenye ndoa unakuwa umeshayamaliza. Mbaya ni kwamba hujayapitia au ndio umeanza afu unakumbuka kuingia kwenye ndoa. Mwisho wa siku ndoa hizo, ndoa zetu hizo hata mwezi hazimalizi, shwa zishalala yo. Kwa hiyo kama ni Gigi
Mapema sana.
tayari kashaumaliza, yani mwendo ameupiga, vita amevimaliza vya ujana.
Sasa Sami, kama hizo starehe za Gigi hizo ni balaa.
Starehe gani hajaifanya?
Nikumbushe kidogo Sami.
Ndio.
No, okay, niongee vizuri. Unajua hapa nyuma kulikuwa kuna mtafaruku.
Usinikimbie sasa.
Mimi naogopaga kama nakimbia, kuna watu mimi naogopa taniteka.
Mtafaruku?
Mtafaruku kati ya Gigi na Ankoti.
Ndio.
Baada ya mtafaruku ule hatujaona hawa wawili wakiwa
Sawa.
sawa.
Sasa ni ngumu kwa sababu Ankotisi yuko na kundi geng moja na Nai, na anajua official Nai na Gigi ni hawa hivi.
Sasa ule ushindani unaonekana umekuwa mzito. Unajua Ankoti jina lake nani?
Twaibu.
Twalibu. Gigy Money jina lake sasa hivi jina nani?
Twaiba.
Asante sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia nini?
Twa twa.
Twa twa. Bwana sisi tuna sign out. Till next time, bye bye.